Leo tumeiona vizuri tu. Nasema tu timu yangu nzuri. Aha. Subiri tuangalie upande wa pili tarehe 8. Majibu yote yatapatikana tarehe 8.
Majibu.
Mwenyezi Mungu kajalia, mwalimu wetu kajaribu vikosi vyote viwili, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, vyote tumeona.
Kwani majibu ya mchezo wa leo hayakuridhishi mpaka usubiri tarehe 8?
Yameniridhisha. Jana tulifagilia uwanja, leo sisi tumekuja kufanya jambo, majibu yameturidhisha. Timu nzuri, timu tunayo nzuri.
Timu nzuri. Timu nayo nzuri.
Nzuri tu.
Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi katika mchezo huu wa leo?
Jinsi ya mwalimu alivyopanga kikosi cha kwanza na kubadilisha kwa kikosi cha pili. Yaani tumeona jinsi gani kama tuna 8 na 8 upande huu, 8 na 8 upande huu. Natumai tuna nafasi nzuri sana kwa mwalimu kwa ile pre-season yetu ilienda South Africa imetupa majibu. Kwa kweli timu mwalimu kafanya vizuri.
Tarehe 8 ni uhakika kwa hiyo.
Hilo jibu pigia mstari.
Pigie mstari.
Tarehe 8 uhakika kabisa.
Wewe kama wewe labda ungekuwa kocha, first 11 yako itakiwa iwe vipi mbali na vikosi viwili ambavyo vimecheza leo?
Mimi kama mimi nasema kikosi cha pili hiki naweza nikawaingiza baadhi ya watu wawili watatu, kama Chama nitamuingiza pale kwenye kikosi cha pili. Naweza nikapata nafasi ya kumuongeza Pacome, hao ni watu wazuri sana. Na nyuma pale abaki Diarra yule yule. Shukrani sana.